Jesus Intercessory Center, huduma yake mtumishi Bishop Stanley Kapting'ei iliyopo mjini Eldoret. Naamini utabarikiwa.
Wenye ulimi
muone baraka za Bwana,
madharau
muone baraka za Bwana.
Kama ni magonjwa waende naye, kama ni madeni waende naye, kama ni ufukara waende naye, na wasirudi, sababu 2021 hawezi. Lakini sijui wewe umejipanga kuondoa kweli ama utakaa na ingine, aende na ingine. Basi mimi nataka tu kusema kwa ajili ya mahubiri ya Miguel. Nasema tumefunga hapa ng'ombe, watu waende kutengeneza watoto ya shule. Ulisikia? Alisema hivi. Kwa nini muende mtengeneze watoto ya shule? Unaenda mbinguni ama mnaenda kusoma? Eh? Ya kweli. Kwa nini useme unataka kwenda sikesho Jumamosi? Ati kumaliza sherehe. Hata hapana ya Mungu ati ni ya Lydia. Sasa hii sherehe gani? Unajua hiyo sherehe ya Lydia ni achievement ambayo tumeachieve kutoka Mungu. Sherehe ni ya Mungu. No. Sherehe ni ya Mungu, lakini tunafurahia achievement. Najua ni mzuri kujua mambo, lakini tumezoea sana kusherehekea watu. Birthday ya mtoto yangu hii. Oh, Parents Day ya mtoto yangu. Oh, watoto. Hiyo ni mambo ya dunia. Hizo ni achievement. Hizo ni zile vitu Mungu anafanya nini? Anatolea wewe sisi. Lakini tunaweza kuona sasa, kumbe tunataka gawa tena hii tarehe 29 mpaka tarehe 2 tugawe na fees, tugawe na Lydia, tugawe na labda bishop, mwalimu. Hata mwalimu atasema kweli mimi nataka alafu tukimaliza niende, sababu watoto taingia Jumatatu, mimi niende kutengeneza. Kumbe wewe utakuishia Yesu. Hata kumbe wewe hujui kwa nini ulikuja. Na kama hujapata ile kitu ulitaka Mungu atendee wewe, unaenda. Unaenda kama bado pata hiyo kitu ambayo ulitaka. Mimi najaribu kurewind your mind. Najua maneno yangu saa zingine ni ngumu. Watu nasema mimi kali, mimi si kali, mimi nimechambua. Mimi nasema kweli, kweli ni kali. Ukweli ni kali. Na siku ambayo kumbe hii siku ya Jumapili ambayo ni ya Bwana, kumbe si ya Bwana, unaenda kushughulika kutafuta kufua nguo ya mtoto, kufanya nini, kufanya nini. Kwa hiyo hiyo ni siku ya Bwana kweli. Mind. Good morning.
Hiyo ni maswali. Nimeuliza kama mimi takuwa ikifika Jumapili, kesho watoto wataenda shule. Wamama sana ndio nashughulikia watoto. Ikifika Jumapili, wewe nawacha Mungu alafu ndio ushughulikie mtoto. Kila Jumapili hapana. Ama hii ya mwaka mpya hii ndio unaenda kushughulikia watoto hii. Lakini hii Jumapili nyingine unafanyanga namna gani? Mwalimu Pigoti, watu unafanyanga namna gani? Watu wanasema Mungu kaa hapo nishughulikie mtoto kwanza. Hiyo ni kweli, wanafanya namna hiyo. Si ni kweli? Hapana, tu admit. Tamwambia Mungu kaa hapo nishughulikie mtoto yangu kwanza. Hivyo ndivyo tunafanya. Hiyo ni ukweli. Hata mimi nilifanya hiyo. Watu wanafanyanga hiyo. Wanawacha Mungu hapo kando. Alafu kama maneno ikiharibika huko shule, Mungu ongezaje hapo kani tuombee watoto sasa. Wamejaa matope. Mungu ile uliwacha na kushughulikia mtoto simutengeneze. Naona vile sasa ndio watu nasema hiyo mtu maneno yake mbaya. Eh? Tujadiliane, mimi hapa nataka mnyamaze. Tujadiliane mjadala hii kuingia maneno. Sitafanya namna gani? Hapa huyu mtu mimi najua huyo atakaa kabisa mpaka atembee. Yeah, atasema maneno hiyo mnasema ati naenda kushughulikia mtoto. Si ni kweli? Lakini sisi ambayo hatuna shida kama hiyo tunasema tu twende. Eh? Mambo bwana. Eh? Biblia inasema heri wamngojao Bwana. Heri wamngojao Bwana. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Lakini tunangoja Bwana kweli? Tunaonekana tunangoja Bwana lakini hatungoji. Tunaonekana tunapenda Bwana Mungu lakini mioyo yetu iko mbali. Najua Biblia pia inasema akubaliaye makosa yake ni wa haki kusamehewa. Mtu anayekubali makosa yake anasamehewa. Sasa sisi tumeona hii sasa, kumbe maneno ya Mungu ikikuja hapa, mimi iko pande hii na yangu, lakini ikishikana kabisa nitawacha Mungu hapo niende yangu. Hivyo ndio tunafanya tu. Sasa tulete suluhu. Nani ataletea sisi suluhu ama jawabu? Tutaendelea namna hiyo ama tutaleta suluhu? Mimi nataka kuambia nini? Hivyo ndivyo unaona wewe ni Mkristo na maombi ukiomba Mungu huoni Mungu akijibu. Kumbe ndio hiyo. Kumbe ndio Mungu anasema, huyu alitaka msaada kwangu kweli? Hapana, alikuwa ananichezea tu.
Rudia. Toa suluhu. Sasa hii 20 tumesema ni sabato ya ngapi? Na sabato ni kufanya nini? Kupumzika mbele ya nani? Na tulisoma sana, alisema msishike sabato sana. Sasa tunataka kuacha tena. Tunataka kuacha. Sababu gani? Mtoto kesho anatakiwa na fees, hata sijapata, na hata ile vitu vingine ilikuwa inatakikana kwa shule sijapata. Wacha nikimbie kwenda kuombaomba watu. Si namna hiyo kweli? Na tunaweza kusema na kweli, si hata Mungu anajua mimi iko shida sana. Mungu anajua mimi iko tabu. Sasa bishop nasumbua mimi bure, nataka nikae hapa nifanye nini? Lakini shida ni umezishika sabato za Mungu kweli? Umetii vile, umetakasa, umeogopa mahali patakatifu yake. Unataka tu kwenda kumenyana na shida. Hata hutaki, kumbe hata hutaki kupumzika. Hata Mungu kama ametoa holiday, wewe hutaki kupumzika. Najua mimi napenda saa zingine SDA. SDA wanajua siku kweli. Hawawezi kutoka hata kwenda kuzurura kwa manyumba ya watu siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi. Hawawezi. Mumeona?
Hata mimi ni mmoja wao.
Ya kufanya nini? Moja yao ya kufanya nini? Sema tu. Moja yao ya kufanya nini?
Nasema, sijui inaitwaje kwa
Vile ulisema hata mimi ni mmoja yao, ulisema nini sasa? What did you mean? Haya, ngoja kwanza usikie kwanza. Wewe kumbe hauko tayari. Ile mjadala.
Niko tayari.
Wewe hauko tayari. Wewe tu ni mharibifu. Unaingia tu na kuzungumza muziki. Hutaki kusikia. Bwana asifiwe. Amen. Kimnai. Na watu naitwa Kimnai. Ruto mimi nasikia anasema watajua hawajui. Wale watu naitwa Kimnai watajua hawajui. Hata hawajui kama ni moja na Kristo ama ni moja na siku. Hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka tunapoimba, koroga hiyo swali nimeweka mbele yenu. Zungusha. Zungusha hiyo swali. Nimekuja kungoja Bwana. Na mimi nataka enda tena. Na kweli mtoto ndio huyu. Na Mungu anajua hii shida. Wewe koroga. Wewe koroga alafu tuombe, alafu utapata jibu tu. Sisi tunamwambia hao waimbe, alafu wakimaliza sisi naomba, alafu wewe utapata jibu tu. Amen. Tusimame sasa kama.
Arika tebo. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Twende. A one, a two, three, a four.
Karibu sana kwenye huduma ya Gospel Mission MinistryJesus Intercessory Centre. Huduma